Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 23 mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 9 aya 13 hadi 19. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni aya ya 9 hadi 10 na aya ya 12 hadi 17. Injili ni ya Luka sura ya 14 aya 25 hadi 33. Tumesikia maneno kumchukia baba yake, mama yake, mke wake, wanawe, ndugu zake, hata nafsi yako kuichukia. Hayo maneno yanamaanisha nini? Ni siyo chuki kama tunavyojua, kwa sababu amri ya kwanza ni upendo, kumpenda Mungu bila kujibakiza na kumpenda jirani kama nafsi yako. Kwa hiyo sio chuki kama tunavyoijua chuki ilivyo, kumbe ni kitu kingine tofauti. Kumbe maana ya kumchukia huyo mwanafamilia ni namna ya kusema kumnyima nafasi ya kwanza, huku Yesu Mungu ukimpa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Maana yake anayepaswa kupewa nafasi ya kwanza ni Yesu, ni Mungu. Tumtangulize Mungu katika maisha yetu. Na hata nafsi yako ipewe nafasi ya pili, sio nafasi ya kwanza. Kumbe ninapaswa kujisumbua kwa ajili ya kushuhudia imani yangu. Na wewe unapaswa kujisumbua kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Unapaswa kujisumbua kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yesu kwanza, Mungu kwanza, alafu nafsi yangu baadaye. Maana yake wewe na mimi tuwe tayari kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya Mungu na kanisa lake, tukishuhudia imani yetu, tuwe tayari kupokea kifo dini. Mungu kwanza, nafsi yangu baadaye. Mungu kwanza, nafsi yako baadaye. Mungu kwanza, wanafamilia baadaye. Na ndiyo maana hata Paulo aliwahi kutuuliza katika waraka wake kwa Warumi sura ya 8 aya 35, aliwahi kutuuliza, ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Kumbe hata mwanafamilia mpendwa, tunajua kwamba wanafamilia ni wapendwa sana, lakini hata kama tunawapenda tuwe makini wasitutenge na upendo wa Kristo. Hawawezi kututenga na upendo wa Kristo. Kristo katika maisha yetu anapewa nafasi ya kwanza. Je, niko tayari kwa hayo majitoleo? Na hata nafsi yangu sio kupewa nafasi ya kwanza. Hata nafsi yako ni hivyo hivyo. Je, niko tayari na wewe uko tayari kwa hayo majitoleo kabla ya kuwa Mkristo, kabla ya kuwa mfuasi wa Yesu? Kama wewe hauko tayari au kama mimi siko tayari, nitakuwa nafanana na mjenzi asiyefanya mahesabu ya ujenzi kabla ya kuanza kujenga. Au na wewe utakuwa unafanana na mwanavita asiyehesabu silaha zake na uwezo wake wa kushinda vita kabla ya kuanza vita. Maana yake ni sawa na kubatizwa au kujiunga na Ukristo bila kujali wajibu utakayonipasa kama Mkristo au utakayokupasa wewe kama Mkristo. Zaidi ya watu ambao ni wakupewa nafasi ya pili na sio nafasi ya kwanza, kumbe hata vitu ni vya kupewa nafasi ya mwisho. Ndiyo maana Paulo anatukumbusha katika waraka wake kwa Warumi, anasema kwenye sura ya 8 aya ya 39 anasema hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Na inafanana na maneno ya Yesu katika Injili ya Dominika hii ya 23, anasema hivi, Yesu anasema hivi: kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Aha. Kumbe nafsi ya kwanza ni ya Mungu, nafsi ya kwanza ni ya Yesu. Mungu ndiye mkuu, Imana niyo nkuru. Sifa zote ni za Mungu, heshima zote ni za Mungu, utukufu wote ni wake milele na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.